Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu kabisa katika kukutana na katika eneo letu hili hili kuendelea kupeana elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Lakini katika somo la leo tunaendelea na somo letu lile lile la ufugaji wa nguruwe kibiashara, na katika somo la leo nimekuandaa kitu kingine tofauti kabisa. Leo nitazungumzia jinsi ya kumlisha jike la nguruwe kabla na baada ya kuzaa. Kwa hiyo nakukumbusha kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho yetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kudownload audio zetu katika Mdundo, ingia Mdundo, andika Rubaba Imani, then unaweza kudownload haya mafunzo kwa njia ya audio na ukasikiliza kwa wakati wako ambao ni sahihi. Na bila kupoteza muda, tutaanza na somo letu. Na kwanza tutazungumzia kipindi cha miezi mitatu baada ya kupandishwa. Je, huyu jike anatakiwa apewe chakula gani na anatakiwa apewe chakula kiasi gani? Kwa sababu tushazungumzia formula za chakula huko nyuma au michanganyo ya chakula huko nyuma, nikazungumzia michanganyo ya chakula cha asili, nikazungumzia pia na mchanganyo wa kawaida. Kwa hiyo sasa ni kiasi gani anatakiwa apewe? Katika kipindi cha miezi mitatu baada ya kupandishwa, jike anatakiwa apatiwe chakula kiasi kama kilo 2 kwa siku. Lakini kingine anatakiwa kiasi hiki kiendelee apewe hadi wiki 3 kabla ya kuzaa. Na katika kipindi cha wiki 3 kabla ya kuzaa, pia nguruwe anatakiwa aongezewe chakula hadi kufikia kilo 2.5. Na wiki 1 kabla ya kuzaa sasa, huyu nguruwe anatakiwa aanze kupunguziwa chakula taratibu. Na vyakula ambazo tunashauri sana vipunguzwe kwa kiasi kikubwa ni vyakula vya nafaka au kitaalamu tunaita concentration rations. Lakini pia kitu kingine anatakiwa uongeze vyakula vya mboga mboga na majani laini kama na matunda vile, kwa sababu vyakula hivi vinaongeza vitamin pamoja na vitu vingine. Lakini tunapunguza vyakula vya nafaka kwa sababu gani? Kwa sababu katika kipindi hiki mtoto anakuwa tumboni na yuko katika process ya kukua. Sasa anapokuwa anakula chakula kingi cha nafaka, ina maana kitaenda kumuongezea uzito wa kupitiliza huyu mtoto, na mwisho wa siku labda ikaleta shida wakati wa kuzaa. Lakini kipindi kingine ni siku ya kuzaa. Nguruwe anatakiwa asipewe chakula chochote kabisa cha nafaka. Lakini pia anatakiwa apewe vyakula vya mboga mboga na vyakula vilaini kwa kiasi kidogo tu. Lakini pia ndani ya siku hiyo ya kuzaa, nguruwe anatakiwa apewe maji ya kutosha. Tunafahamu kwamba nguruwe anazaa ndani ya miezi 3, wiki 3, siku 3. Sasa ndani ya siku hizo, siku ya kuzaa, unatakiwa umpe maji ya kutosha. Lakini siku nyingine, kitu kingine ni siku ya kwanza hadi ya pili baada ya kuzaa. Na ndani ya siku hizo nguruwe anatakiwa apewe nusu kilo ya chakula kamilifu, na maana chakula ambacho kina virutubisho vyote. Siku nyingine au kitu kingine ni siku ya 3 na kuendelea. Je, nguruwe anatakiwa apewe nini? Ni kwanza anatakiwa aongeze chakula cha nafaka kwa kiasi cha kilo 1 kwa siku, kwa sababu hata watoto watakuwa wanahitaji sana chakula hiki cha nafaka kwa sababu ya ukuaji wao. Lakini pia atahitaji jike hiki chakula chana kwa sababu anahitaji kurudisha afya yake. Lakini pia chakula kinatakiwa kiongeze kufikia kiwango kinachohitajika na kulingana na idadi ya watoto waliozaa huyu nguruwe, kwa sababu watoto wakiwa wengi, akipata chakula kichache inaweza ikawa ni shida, maybe inaweza kwa namna moja au nyingine inaweza istimilize mahitaji ya chakula. Lakini inatakiwa uzingatie kitu kimoja kwamba mama anatakiwa aongezee kiasi cha chakula hadi kilo 3 kwa matumizi yake ya kawaida, kwa sababu kila mtoto anatakiwa ale theluthi moja ya chakula. Kwa hiyo unaweza ukaweka kulingana na idadi. Lakini pia mama anatakiwa aendelee kupewa chakula hicho hicho kwa kiwango hicho hicho cha chakula mpaka ifikapo wiki 1 kabla ya kuachishwa watoto. Na pia wiki 1 kabla ya kuachisha anatakiwa upunguze kiwango taratibu mpaka kufikia kilo 3 labda na nusu kwa kila siku. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unaweza ukazingatia.
Lakini kitu kingine ni baada ya kuachishwa sasa. Baada ya mama kuachisha watoto wake ni kwamba mama huyo anatakiwa apewe chakula bora kilicho na kiwango cha kikubwa sana cha madini na vitamin, na anatakiwa apewe kwa angalau kwa kiasi cha kilo 2 hadi 3 kwa siku. Lakini kitu kingine pia, huyu mama anatakiwa awekwe katika mazingira mazuri na mazingira ambayo yanaweza yakawa ni salama kwake. Kwa mpaka hapo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, ni tumaini langu umejifunza na umeelewa vitu ambavyo ulikuwa huvielewi. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia unaweza uka download audio zetu katika Mdundo ili uwe wa kwanza kuzipata kwa mfumo wa audio. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.